Uteuzi wa Chale. Tunataka tuangazie baadhi ya mbinu katika novela mpya ya gredi ya 7 iliyoandikwa na Assumpta Matei kuhusiana mbinu zilizotumiwa katika uteuzi wa Chale. Uteuzi wa Chale una baadhi ya mbinu zifuatazo ambazo zimetumiwa ili kuendeleza ule mtindo. Na mwanzo kuna chuku. Chuku ni kutia chumvi. Kwa mfano, mzee Jibrili alitamani kuingia kwenye kambarau za kupandisha watu kutoka ghorofa moja hadi nyingine akidhani wadi. Hapo ametilia chumvi. Huenda alidhani vipi kwamba zile zilikuwa wadi ilhali ni kambarau, yani lifti. Pia Chale alikuwa mwalimu kabla ya kuwa mwanafunzi. Inakuwaje kwamba mtu awe mwalimu kabla ya kuwa mwanafunzi? Pia nafasi ya kutemea mate haikuwepo. Hapa walikuwa wanazungumzia kuhusu ule mtaa wa Kombo ambao ulikuwa na haukuwa umepangika mwanzoni, lakini hivi sasa ulikuwa umejengwa na majengo yalikuwa ya kupendeza haswa ghorofa. Pia kuna dialojia. Dialojia ni mazungumzo baina ya watu wawili. Kwa mfano kuna mazungumzo baina ya Sudi na Chale, baina ya Bi Pili na mmewe ambaye ni mzee Jibrili kuhusiana na kile ambacho huduma ambayo wangempa mwanao ambaye alikuwa amefura mguu usiku alipokuwa akiamkia siku ambayo alikuwa amefumaniwa na babake kule bwawani. Na pia kuna hadithi, mazungumzo baina ya Sudi na Chale walipokutana kwenye chuo kikuu. Pia kuna hadithi ndani ya hadithi, tunaambiwa kuhusu Chale kuhadithia Bwana Maarifa naye Sudi kuhusiana na ile siku ambapo walikutwa wakiwa bwawani. Kulikuwa na hadithi ndani ya hadithi. Pia kuna istiara. Istiara ni ule ulinganisho wa moja kwa moja. Kwa mfano, mchawi wa kupiga mbizi. Pia kuna dawa alizopewa zilikuwa jino la pembe. Kwa nini? Hivi ni kusema kwamba zilikuwa, badala ya kusema zilikuwa kama jino la pembe, kwa sababu zilimpa afueni kwa muda kidogo kisha akaendelea kuhisi maumivu. Pia kuna jazanda, metafa, moyo wa jabali, kumaanisha ni mtu ambaye ana moyo mgumu. Alijitayarisha kwa vita vilivyokuwa mbele yake. Vita ambavyo vilikuwa huko vilikuwa ni vita vya maisha, mauti na maisha. Hivyo ndio tunaambiwa kwamba Bwana Maarifa alikuwa anajitayarisha kwa ule upasuaji. Huenda angempoteza Chale au angefanikiwa kumtoa akiwa hai. Alafu kuna mshumaa wa matumaini. Alafu kuna onja shubiri, kumaanisha kupitia makali. Mimi ni zao la wema wenu. Zao pale inamaanisha kwamba ni kutoka mafanikio ya kufanya wema. Pia kuna kinaya. Kinaya ni kinyume cha matarajio. Kwa mfano, vipimo kutuonyesha chochote cha kuhofisha ilhali Chale alizidi kufura mguu. Pia ni kinaya kwamba hata habari ya heri ingewatia wasiwasi bwana mzee Jibrili na mkewe ambaye ni Bi Pili. Alafu kuna koja. Kulikuwa na matumizi ya mbinu hii pale ambapo unaona koma, na ilikuwa inaandamana sana na mbinu zingine. Pia kuna mbinu maarifa mtambuka. Hapa ni wakati ambapo unatumia maneno ambayo yanahusishwa au istilahi zinazohusishwa na taaluma fulani. Kwa mfano hapa katika novela ya Uteuzi wa Chale, taaluma inayozungumziwa kwa undani ni utabibu, na utaona maneno kama x-ray, nusu kabuti, utaona stethoscope, kipima joto na kadhalika. Pia kuna kubadili msimbo. Pia kuna kubadili msimbo ambapo unapata kwamba unatumia sentensi mbili tofauti ukitumia lugha mbili tofauti, labda Kiingereza na Kiswahili. Kwa mfano hapa hivi, hey young man. Alafu kuna kuchanganya ndimi, ni pale ambapo unapata kwamba unatumia Lugha zaidi ya moja katika sentensi moja. Kwa mfano, hey doc, lau ulimwengu ungekuwa na watu wengine wawili kama wewe na Sudi, binadamu wangeishi maisha yenye starehe. Nadhani. Hayo ni maneno ya Chale akiwaambia Bwana Maarifa na naye Sudi. Pia tunaona kuna lakabu. Lakabu ni nickname, eh? Ile neno jina la kupanga. Kwa mfano, sanduku la mtangazaji. Hapa lilikuwa ni jiwe ambalo lilikuwa kwenye bwawa ambapo Chale angesimama alipokuwa akipeana matangazo kuhusiana na ule uogeleaji wa wenzake wakiwa kwenye bwawa. Alafu kuna mtangazaji mtarajiwa. Haya ni baadhi ya majina ambayo Chale aliweza kupewa na wenzake kwa sababu alikuwa anapenda kutangaza na kuwazuzua watu kupitia talanta yake ya kutangaza. Pia kuna nyota ya Kaoleni. Mji wao, kijiji chao kilikuwa kinaitwa Kaoleni. Hivyo wakamuona kama nyota, Kaoleni star, sababu aliweza kung'aa katika kazi ya utangazaji na pia kwa uogeleaji alikuwa sawa. Pia ameweza kupewa jina Profesa na Daktari Maarifa kwa sababu alikuwa anapenda kusoma, alikuwa na weledi mwingi. Kumbuka kwamba tunaambiwa hata yeye alikuwa anaamini kwamba si lazima uwe shuleni ndipo uweze kusoma, unaweza kusoma kokote. Haya. Na hivyo akawa ni profesa. Hata ukiangalia kazi yake alipofanya utafiti ambao uliweza hata kuchapishwa kwenye jalada la madaktari, inaonyesha kwamba alikuwa ni profesa kweli. Mbinu nyingine inayokaribiana na lakabu huwa ni majazi. Majazi ni majina yanayopewa wahusika, mahali na kadhalika katika kazi ya fasihi, na unapata kwamba yanalenga au sifa zao. Kwa mfano, bwawa la Mpingoni. Mpingo huwa ni kitu ambacho ni black, cheusi. Kwa tunaona kwamba katika bwawa lile kulikuwa na wingu ambayo tunaliona. Haya, ukiangalia mto Kaumu, Kaumu inamaanisha mkusanyiko wa watu wenye lengo maalum, umati wa watu maalum au wafuasi. Unaona kwamba mto huo ulikuwa na watu ambao walikuwa na lengo maalum ambalo ni kufanya uogeleaji ambao ulikuwa ni utamaduni pale. Pia kuna mzee Jibril, na Jibril au Gabriel ni kiumbe wa mbinguni ambaye hutumiwa duniani na Mungu ili kuwapelekea mitume wake ujumbe. Tunaona kwamba kupitia kwa Jibril aliweza kufanya sala ile asubuhi ambapo Chale alikuwa ameamka akihisi maumivu. Na pia tunamuona akiwa ni ametumiwa kutuma ujumbe kwamba si lazima ushinikizwe kufanya kozi fulani. Taaluma ambayo utafanya ni uamuzi wako binafsi. Na huu ndio ujumbe anaompa Chale. Alafu kuna Bipili. Pili inamaanisha nambari 2. Naona hili likitokea kupitia Pili ambaye mara yualia, anataka kufanyia mwanawe kwanza huduma ya kwanza, ukimwangalia ni kama ana fikra mbili au kadhalika. Pia kuna Chale. Chale inamaanisha msanii anayefanya vitendo au visa vya kuchekesha. Pia inaweza maanisha mkato au alama ya kuchanjwa kwa wembe au kisu katika ngozi ya mwili wa binadamu au mnyama. Chale linaafiki muhusika Chale kwa sababu gani? Tunamuona mwanzo alikuwa na ucheshi alipokuwa akiwazuzua wenzake kutokana na matangazo. Kumbuka kwamba hata daktari alikuwa anamwambia, alidhani kwamba angechukua ile mizaha yake theater. Haya, pia tunaona akiwa daktari wa upasuaji, hili linalingana na maana ya pili ya maana ya Chale, ameweza kuchanjwa. Na pia pale anapofanyiwa Upasuaji wa mguu kutokana ili kuondoa sumu za saratani zilizokuwa kwenye mguu wake muundu. Hivyo hili linaafiki jina lake barabara. Alafu kuna Daktari Maarifa. Maarifa inamaanisha ujuzi. Na naona Daktari Maarifa ukurasa 55 hadi 56 alikuwa na weledi wa hali ya juu katika masuala ya upasuaji. Pia aliweza kushona ule mguu wa Chale kwa kujituma na bila papara. Alafu kuna muuguzi Sudi. Sudi inamaanisha jambo jema linalomfikia mtu pasi na kuligharamia. Pia inaitwa bahati au fali au nyota njema. Tunamuona pia Bwana Sudi alikuwa ni bahati njema kwa Chale kwa sababu waliweza kuwa marafiki, wakawa wana juzana mengi hata kuhusu mpira. Pia waliweza kupatana wakiwa chuo kikuu ambapo Bwana Sudi alikuwa amekuja kujiendeleza kimasomo. Alafu kuna kituo cha afya cha Mwaguzi. Mwaguzi linatokana na neno muuguzi, yaani kutibu, nursing. Na tunaona pale ndiko Chale alichukuliwa na wazazi wake usiku ule na kupata matibabu vile. Daktari Maarifa alikuwa amemwambia kwamba angewapa risiti, kijikaratasi ili waweze kwenda hospitali ya rufaa, referral note. Alafu kuna hospitali ya Heri. Heri inamaanisha afadhali au kuwepo kwa amani na utulivu, hali ya kupata baraka au mafanikio. Hili linajitokeza katika novela ambapo tunaona kwamba hospitali ya Heri ilikuwa na utulivu. Ukiangalia chakula chenyewe kilikuwa shwari, mtu kulikuwa na kitelevisheni pale. Na licha ya hapo tunaona kwamba ndiko Chale aliweza kuzaliwa, akaweza kutibiwa ule ugonjwa wa surua, na pia akaweza kutibiwa na kuokolewa kutokana na chembe za saratani. Hivyo aliweza kuwa afadhali kuliko alivyokuwa kitambo. Pia ni heri kwa sababu tunaona Daktari Maarifa akitibiwa pale na Chale na anapata afueni. Hiyo inaonyesha kwamba ni heri au afadhali. Kuna shule ya mfinyanzi. Mfinyanzi inamaanisha ni mtu anayefinyanga kitu, anafanya kazi hiyo ya usanii. Unaona shule ya mfinyanzi inatumiwa kujenga vipawa haswa vya utafiti. Alafu kuna mtaa wa Kombo. Kombo inamaanisha iliyokaa ovyo ovyo au, na tunaona kwamba mtaa wa Kombo ulikuwa ovyo ovyo mwanzoni, ulikuwa umejinamia, lakini hivi sasa ulikuwa umejengwa vizuri. Alafu kuna ziwa la Maweni, inamaanisha kwamba lilikuwa na mawe ndani yake. Kuna msitu walikojificha wapigania uhuru. Kuna Tukasake. Kusaka ni kutafuta, na Tukasake ndipo unapata kwamba Sudi na Chale walikuwa wameenda kutafuta elimu ambayo iliwafaa. Wakaweza kuwa meza moja na Daktari Maarifa, hata wanafanyia upasuaji wakiwa wawili pamoja. Pia kuna nchi ya Shariani. Shariani inamaanisha sheria. Pia kuna uwanja wa kimataifa wa ufukwe wa Shangwe. Shangwe inamaanisha pongezi na kule kufurahi. Na tunaona kwamba Daktari Maarifa anampongeza Chale kwa kufanya kazi nzuri ya kumtibu yule mgonjwa wa kipofu. Na hiyo ndiyo tunaiona kwenye jalada, yule mgonjwa ambaye anatibiwa na Chale. Ikawa ni kuna pongezi pale. Pia kuna mdokezo. Kwa mfano, usione wembamba wa reli dukuduku, inamaanisha kwamba kuna kauli imeachwa. Na hii ilikuwa ni kauli ya Chale, akasimamishwa na refa alipopiga kipenga. Alafu kuna msemo. Msemo huwa na Mara nyingi na nomino nyingi ukilinganisha na nahau ambayo ina kitenzi na nomino. Baadhi ya misemo ni kama vile maji kuzidi unga, kumaanisha kwamba mambo yameweza kwenda mrama. Rafiki wa chanda na pete, udi na uvumba, kule kupambana. Roho mikononi ni kuona waziwazi, tazama ana kwa ana ni kule kuonana moja kwa moja, uso kwa uso. Pia kuna hohehahe asiye na mbele wala nyuma. Pia kuna mbichi na mbivu, kujua ukweli. Alafu kuna methali. Methali huwa ni semi zenye hekima zinazotumiwa katika jamii maalum. Kwa mfano kuna leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Pia majuto ni mjukuu. Mwana wa muhunzi asiposana huvuvia, subira huvuta heri, maisha ni mshumaa usio mkesha, penye nia pana njia, haraka haraka haina baraka, heri nusu ya shari kuliko shari kamili. Inafanana na ile ya Kiingereza, better half a loaf than nothing. Na shari inamaanisha ni bahati mbaya. Na mtu anasema kwamba heri bahati mbaya ambayo ni nusu. Kwa mfano Chale, heri awe na mguu mfupi kuliko angekatwa mguu wote. Alafu kuna liandikwalo halifutiki, lisilo budi hutendwa, kuna wema huozi. Alafu pia kuna mdokezo wa methali, kwa mfano jogoo wa shambani ambaye hawiki mjini. Hapa ni Chale alikuwa anamrejelea kakake. Alafu kuna haya ni maji ambayo alikuwa ameyafulia nguo na hakuwa na budi kuyaoga. Maji pale yanatumika kuonyesha uamuzi ambao alikuwa amefanya na hakuwa anataka kubanduka. Alafu kuna motifu ya safari. Hapa ni pale mbinu ambapo kunakuwa na kutembea kutoka mahali pamoja kuelekea kwingine. Haya, kwa mfano tunaona kina Chale wakitoka nyumbani hadi hospitali ya Heri, pia wakitoka nyumbani kuelekea kituo cha afya cha Mwaguzi, pia anapotoka hospitalini hadi nyumbani kwa kutumia gari la Daktari Maarifa. Pia kuna safari ya kutafuta maarifa katika Tusake. Kuna safari ya kuelekea Shariani. Ilikuwa ni safari nyingine pia. Pia kuna motifu ya ndoto na hii inadhihirika kupitia Daktari Maarifa ambaye aliweza kuota kuwa upasuaji wa Chale kuwa daktari ungetimia. Kuna nahau, kwa mfano piga soga kumaanisha kupiga gumzo, kule kuongea. Kuna kutundika mguu begani kwa maana ya kukimbia. Tia stahamala ni kuvumilia. Funga kitata ni wakati mtu anawekewa vijiti ili angalau kama huduma ya kwanza ili asiweze kabla achukuliwe hospitalini kwa huduma ya dharura. Alafu kuna kulaza ubavu kumaanisha kupumzika, salimu amri kukubali, kata kamba kufariki, piga moyo konde, kusema na liwe na liwalo. Kuna piga jeki kumaanisha kusaidia. Kuna jipe moyo ni kule kujimotisha, piga ukemi ni wakati unatoa sauti ambayo ni kama uwi, you're screaming. Pia kuna upasuaji umefua dafu ni kumaanisha kwamba upasuaji umekuwa umeenda salama. Kuna fanya juu chini ni kujitahidi. Kata tamaa kumaanisha kukosa tumaini. Kuna yalimtia moyo ni kutia motisha. Alafu kuna nida. Nida ni pale ambapo unatumia alama hisi, kwa mfano kushangilia Chale, Chale, Chale. Pia kulikuwa na jamani Chale, mguu na nini?
Anapoulizwa kuna maskini Chale, alafu sei ya mama Chale, ui ui, maskini mwanangu, maskini mwanangu, alhamdulillah. Kuna hata umeketi Chale, hata huko theater nidhani kwamba utazuka na mizaha yako. Haya ni maneno ya Daktari Maarifa. Kuna sad farm, siku ambayo kina Chale walikuwa wakiogelea kisha kuondoka bila kuaga, ndio siku tatizo la mguu ulianza. Inasadifu kuwa hospitali ya Heri ndiko Chale alizaliwa kutibiwa surua. Inasadifu kwamba machela kutoka chumbani mwa Chale naye pia Bizuru pili kuzirai. Pia kuna Chale na Sudi kuwa marafiki tena wanaoshabikia mchezo wa kandanda katika hospitali ya Heri ambapo Daktari Maarifa alimpasua Chale ndiko pia alifanyiwa upasuaji na Chale. Na maswali balagha ni maswali yasiyohitaji majibu. Kwa mfano, alikuwa amekabiliana na gonjwa hatari kama hili akiwa mdogo, sembuse sasa. Alafu kuna angekuwa mgeni wa nani? Haya ni maneno ya mzee Jibril, anajiuliza kwamba yangemfika kwamba akaweza kule kuwa fukara, angekuwa mgeni wa nani kutoka, angeomba wapi msaada? Kuna tabaini ni yale matumizi ya si. Kwa mfano, si wa taarifa ya habari, si wa matangazo maalum, si wa mchezo, si wa viungo vya ndani vya mwili, si wa damu, si wa haja kubwa, si wa x-ray maalum ya kifua na kadhalika. Inatumika pale ambapo mtu anataka kutuonyesha kulikuwa na wingi. Alafu kuna taharuki ni jinsi suspense. Kule kuachwa katika hali ambapo tunataka kujua zaidi. Kwa mfano, tunataka kujua Chale anaugua ugonjwa upi? Je, atapona? Ndoto yake atatimiza? Na uteuzi ambao alitaka kufanya ni upi? Hivyo tunatiwa katika taharuki. Hata ukiangalia katika jalada lenyewe tunapata kuna uteuzi wa Chale na tunajiuliza nini kinatokea. Alafu kuna takriri ni ule urudiaji, kwa mfano amini usiamini, mmoja wao alilala pale pale, neno pale pale limerudiwa, enda moja kwa moja, moja kwa moja limerudiwa, machela kupita kijia kile kile, kile kile limerudiwa, na kadhalika. Pia kuna tanakali za sauti, kwa mfano jifunika gubi gubi. Kuna tasfida, yale matumizi ya maneno ambayo yanaficha ukali wa lugha, euphemism, kwa mfano pungia dunia mkono kwa maana ya kufa. Kuna tashbih, walitunza kama mboni ya macho, aliwapungia mkono watazamaji namna rais anavyowapungia mikono rais anapopita. Alitandaza mikono yake namna samaki ayatandazavyo mapezi yake kwenye kina cha bahari. Jumapili ilinipita kama upepo. Wasiwasi uliadimika kama maziwa ya daku ya kuku. Pia kuna ile adimika kama wali wa daku na kadhalika. Kuna umri wao ulibaidika kama ardhi na mbingu. Alijihisi kama mahabusu, jikunyata kama kuku. Walihisi kana kwamba wamechukua karne nzima kufika chumba cha Chale. Kuna sauti ya bwana wa nusu kabuti kutokea kama bembelezi alipokuwa akimwita Chale. Mtu akitaka kufanikiwa maishani atafanya nini? Aliketi hapo kama govu, kuna mzima kama kigongo, wenye mioyo kama ya simba, wazi kama meno ya ngiri. Tazama kama kwamba walikuwa filamu. Pia kuna tashisi, kule kupea viumbe wasivyo na uhai, vitu visivyo na uhai sifa za binadamu. Kwa mfano, alikuwa amegeuzwa mahabusu na usingizi. Usingizi pale umepewa sifa ya kugeuza mtu kwa mahabusu. Mguu ulikuwa umemfunga Chale bila kumwambia sababu, hivyo kwamba hangeweza kwenda kokote. Kuna taswira, kuna utohozi, kwa mfano neno refa kutokana na neno la kizungu referee, x-ray. Kuna nesi badala ya nurse, mashine badala ya machine, professor badala ya prof, theater badala ya surgery room ama theater yenyewe. Kuna bodi badala ya board ambalo ni neno la Kiingereza. Pia kuna uwili na utatu. Chale akiwa na miaka 3 angeandamana na wenzake.
Saa 12 mbili pale, kuna saa 2:30 limewabeba Chale. Pia ilikuwa safari ya saa 3 bila kusimama. Kuna sheria ya kukaa mita 2 kutoka kwa mwenzake. Kuna Chale kulazwa kwa majuma matatu. Wawili hawa walienda ambapo wanarejelea Jibrili na Bi Pili. Kuna aliyatamka maneno matatu ya mwisho kwa sauti imara. Daktari alifika saa 3. Na tunaona mbinu ya wili na utatu inatumiwa ili mtu aweze kukumbuka baadhi ya vidokezo ambavyo viko pale haswa wakati. Pia kuna uzungumzi nafsia, ni kule kujisemea, nao uliweza kutumiwa kwa kina. Kwa mfano Chale anajiuliza, anajiambia kwamba angeendelea kufanya bidii katika utangazaji, huenda angewavutia wengi. Pia kujiuliza kiini cha maumivu yake. Kuna mama ambaye anasema, sasa hili ni dalili gani? Mguu huu unakuja kumnyakua mwanangu mchanga ambaye hata ubwabwa hujamtoka. Inaonyesha ile hofu yake. Je, wakati huu heri itawafuata? Kuna Sudi kujisemea kuwa kidonda kile kwa kawaida ni cha wagonjwa wa kisukari. Kuna Sudi kujisemea mwana huyo ameumia vya kutosha. Chale kujisemea kuwa Kuna Sudi kujisemea maskini mama yangu na kuamini daktari. Huenda hata nikakushangaza hayo yote. Hivyo tunaona kwamba uzungumzi nafsia uliweza kutumiwa kwa undani na wahusika angalau wote waliweza kujiongelea. Kuna Daktari Maarifa, Bwana Sudi, kuna Chale, kuna baba ambaye pia anajiuliza angefanya nini. Sasa alikuwa na watoto wa kulipia karo na yule mkubwa ambaye alikuwa na kazi tayari. Kazi hiyo ilikuwa na tashwishi kidogo. Kufikia hapo natumai umeweza kujifunza. Hadi wakati mwingine, kwa heri.